Labda uelewi vizuri zaidi, angalia kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3. Nikupe maandiko zaidi. Unaweza ukasema, oh, mchungaji unaleta porojo porojo. Hapa hakuna porojo. Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 8 na ule mpaka ule wa 10, anasema namna hii, anasema kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Angalia, sikiza maneno ya Adamu. Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa. Anaogopa, amefukuzwa na nani? Nani aliyekuwa anamfuatia? Mungu amekwenda kuwatazama tu kawaida. Aya, anaogopa kitu gani? Anasema nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Akasema, ni nani aliyekwambia kuwa uchi? Hofu. Hofu ndio ilimkimbiza machoni pa Bwana. Na ndio maana mtu yoyote anasema akiishi maisha ya dhambi anaanza kujitenga yeye mwenyewe na Mungu kabla hajajitenga na watu. Kwa sababu hofu ndio inamuonyesha kwamba siko vizuri na Bwana, siko vizuri. Hawa walijificha wenyewe, walikimbia. Kwa nini? Walikuwa na hofu. Hofu ilitoka wapi? Walifanya uovu, walimwasi Bwana. Nilisikia sauti yako nikaogopa. Lakini Biblia inasema sifa ya wenye haki ni ujasiri. Wenye haki ni wajasiri kama simba. Chanzo cha ujasiri wa wenye haki sio kitu kingine chochote. Chanzo cha ujasiri wao ni imani yao kwa Mungu wao. Chanzo cha ujasiri wao ni ile haki ambayo Mungu amewahesabia, ni ile haki ambayo Mungu amewapatia, ile hali ya wao kufutiwa hatia. Hatia ilipofutwa wamekuwa wajasiri, imeleta ujasiri, imeondoa hofu. Wewe angalia, kama huna shida na mtu yoyote, mkikutana namna hii unavyokuwa jasiri. Oh, habari ya leo bwana mzuri, unamwangalia machoni, mnatazamana namna hii, mnasalimiana vizuri. Lakini nenda kaangalia watu waovu ambao wametofautiana, wakipishana namna hii, habari nzuri, ujambo si jambo, ujue hao ni waovu. Unacheka kwa sauti namna hiyo. Hao ni nini? Wana element za uovu. Kwa sababu kinachokuondolea ujasiri wa kumtazama mtu usoni namna hii na kumwambia ndugu yangu habari, habari za nyumbani, huko umekuwaje? Oh, karibu nyumbani mwa Bwana. Kwa nini unakosa ujasiri? Kuna kitu hakijakaa sawa. Biblia inasema sifa ya wenye haki ni ujasiri kama simba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hata nikisema hapa kama mtu ana chuki na mtu hapa ndani, nikisema hebu zungukeni hapa, peaneni mikono, peana mikono watu watano hapa, utashangaa anampa huyu hapa, akakwepesha, anampa huyu. Kwa nini hana ujasiri? Uovu. Au nifanye ni zoezi hapa sasa hivi? Nifanye nisifanye? Nitawatia aibu bure hapa, mimi sitaki. Ndio sifa hizo, sifa hizo. Kama ni wachungaji wasalimiani, kama ni waimbaji kwaya wasalimiani, kama ni wazee wa kanisa peana mikono, nampa huyu, anampa huyu, anampa huyu, hapa kakwepa. We, hilo ni tatizo. Huo ni ugonjwa. Ni ugonjwa. Na dawa ya ugonjwa ni nini? Tafuta tiba. Ukiuachilia utakuua. Anayeficha maradhi, Biblia wahenga wanasema anayeficha maradhi nini kitamuumbua? Kifo kitamuumbua, kifo. Ukificha huo ugonjwa huo utakuumbua vibaya sana. Tibu hayo maradhi. Kwa hiyo ujasiri wa wenye haki chanzo chake ni ile hali ya kutangazwa na Mungu kuwa hawana hatia mbele za Bwana. Na nimekwambia ujasiri ni ile nguvu iliyo ndani inayokuwezesha kukabiliana na hali yoyote iliyo nje inayotishia maisha yako, inayokuletea hofu, inayokuletea woga, inayokufanya ujisikie mnyonge. Ni nguvu iliyo ndani yako inayokufanya upambane na hiyo hali. Kwa hiyo ile hali ya Kuhesabiwa haki na Mungu, kutangazwa kwamba wewe ni mwenye haki, inakupa ujasiri wa kwenda mbele za Bwana, inakupa ujasiri wa kusimama mbele za watu, inakupa ujasiri wa kuhubiri na kufundisha neno la Bwana, inakupa ujasiri. We nenda Bwana, maisha yako kama sio safi, mimi nakwambia utakosa ujasiri hata wa kuimba hapa. Kila ukiimba unaona vinakataa, kwa sababu unajua ujasiri haupo. Kila ukihubiri unaona inakataa, mpaka ufike mahali uweke sawa na Mungu wako. Unaweza ukalazimisha, ukalazimisha, ukaimba, ukalazimisha, ukaimba, lakini huku ndani wewe unajua kabisa kwamba hujakaa sawa. Una force nje uonekane vizuri. Utaforce. Ndio maana huwa nawaambiaga vijana wangu hapo, naambia msinitibue siku ile Jumapili, kwa sababu mtanivuruga. Nahitaji kuachilia ujumbe wa Mungu. Kwa hiyo nataka kuona mambo yamekwenda yamenyoka. Maombi yanaanza kwa wakati, vyombo vimepangwa kwa wakati. Nikiona vitu havijakaa sawa, mnanivuruga. Kuna kuwa huku ndani hakujakaa sawa. Siwezi kuperform, siwezi kuachilia neno katika standard Mungu aliyokusudia. Kwa hiyo naomba, na hata mke wangu anajua. Kuanzia Ijumaa namwambia usinivuruge kwa chochote, hata kama nilikukasirisha mahali, vumilia kwanza Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ikipita, afu njoo tusemezane, maana ninakuwa tayari nimeshajifungua mtoto. Bwana asifiwe sana. Maana ndio siku zangu za kukaa kwenye utulivu na Bwana na kumwambia Bwana ni rehemu, ninapokwenda mbele za watu wako nahitaji kusema neno lako. Bwana, sina ujumbe wa kwangu mwenyewe, ni ujumbe wa kuwasaidia watu wako. Nitautoaje kama moyo wangu haujakaa sawa? Kwa hiyo chuma cha reli kile ni cha kukiheshimu sana. Kikinivuruga kile, hapa mtakula matope tu, hapa mtakula mavyakula mabichi mabichi tu. Ndio maana huwa namsihi sana, hata kama ukiona mambo ya vumilia mpaka ipite, kwa sababu najua gharama yake ni kubwa. Sitaki kuja hapa kwenye madhabahu na kucheza mchezo wa kuigiza. Tumeamua kumtumikia Mungu, tunamaanisha na si vinginevyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anapomtangaza mtu kuwa hana hatia, anategemea huyo mtu ajione sasa kuwa na ujasiri ndani yake. Hali ya kuhesabiwa haki, ile hali ya kuwa na imani kwa Mungu inampa mtu kuwa connected na Mungu mwenye nguvu. Ndio maana anamwambia Joshua sura ya kwanza mstari wa 9, kuanzia kule wa 5 kuja mpaka wa 9. Anamwambia Joshua, ukianzia kwanza mstari wa kwanza, anamwambia Musa mtumishi wangu amekufa. Amekufa. Kwa hiyo wewe ndiwe utakayenyanyuka sasa na kuwaongoza hao watu wafikie kule nilikotaka wafike. Lakini kuna changamoto, watu watakukataa, watu watakupinga, watu watakubeza, watu watasema wanaojua kusema wao. Nachotaka uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa. Anamwambia uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa. Alafu mstari wa 9 anamwambia kwamba je, sio mimi niliyokuamuru? Maana yake huna haja ya kuogopa, umeshakuwa connected na mimi Mungu mwenye nguvu niliyekuamuru. Unaogopa nini? Uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa ili uweze kuwafikisha watu wangu. Kama ulikuja duniani, manake Mungu ndio aliyokuleta duniani. Anachohitaji uwe jasiri kama simba. Kwa nini unaogopa? Hiyo hali ya kukosa kazi inakufanya ujisikie kama unataka kujinyonga namna hii? Hapana. Hiyo hali ya kukataliwa na mkeo isikufanye ujinyonge. Hiyo hali ya kukataliwa na mmeo, hapana. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kama mimi nilikuumba nikakuleta hapa duniani, nani anaweza kukuondoa? Kwa nini uruhusu mazingira ya kuondoe? Kwa nini? Anamwambia uwe hodari Joshua na moyo wa ushujaa. Maana yake anamwambia usikate tamaa, hata kama watu wangekukatisha tamaa, hata kama watu wangekuacha, usikate tamaa. Kwa nini? Kwa sababu mimi ndio niliyokuamuru, mimi ndio niliyokuleta duniani. Hukuletwa duniani na huyo mwanaume, hukuletwa duniani na huyo mwanamke. Ana maisha yake na wewe una maisha yake, una maisha yako. Kwa nini unywe vidonge ufe kwa sababu ya mtu? Anasema wenye haki ni majasiri kama simba. Maana yake wana uwezo wa kukabili changamoto zote zinazotokea kwenye maisha.
Joshua, mimi ndiye niliyekuamuru, mimi ndio niliyokuagiza, mimi ndio niliyokuleta hapa duniani, mimi ndio niliyokupa uongozi, mimi ndio niliyoweka vipawa ndani yako. Kwa nini ukasirika mtu mwingine akusumbue sumbue? Mimi ndio niliyoweka vipawa ndani yako, sio mimi niliyokuamuru. Unawasikilizaje watu wengine? Kwa sababu watu wengine wanaweza tu kutumiwa na ibilisi tu. Kwambia kwanza kuhubiri kwenye ujui, kuimba kwenyewe unatupigia makelele tu hapa ujui. Mtu jasiri atapambana na hiyo hali. Atamuona shetani kwenye hayo maneno, alafu atasema hii sio sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni ile mtu anakuja anakuambia, ndugu yangu, anajua kabisa umevuruga kwenye kuimba. Anakuambia umefanya vizuri lakini jitahidi zaidi. Ujue ni sauti ya Mungu, inataka ufike pale. Lakini ukishasikia tu ajui kuimba, ajui kuhubiri, ajue, kaa mbali na watu wa design hiyo. Kwa sababu wanatumika bila wao kujijua. Bila wao kujijua. Kazi yetu ni kufukua vipawa na mambo ambayo Mungu ameweka ndani ya watu. Vipawa. Kazi yetu ni kufukua. Na kipawa kitatoka level moja kwenda level nyingine. Ninawaomba sana ile wiki ya Jumatatu ya tarehe 1 tunaanza kuelekea tarehe 7. Asikose mtu kwenye ile semina. Ni semina nzuri sana. Mungu amenipa kitu cha ajabu. Napenda kila Mkristo wa kanisa hili asikose ile jioni. Wiki ile nzima. Mungu ana kitu special kwa ajili yako. Watu hawawezi kufikia malengo kwa sababu ya shetani amewatumia watu kuua ujasiri ndani yao, kuwakatisha tamaa. Sio kazi tuliyopewa na Bwana. Kazi tuliyopewa na Bwana ni kuwatia watu moyo, ni kuwasupport watu moyo, ni kwa sababu ndio maana mchungaji hata uone mtu kafanya vibaya namna gani, huwezi kumwambia kwamba sasa hapo umefanyaje? Sasa hapo ndio mwanangu umefanya vizuri, lakini nataka ufike pale. Ukiona mtu anakurushia tu madungu, jue huyo anataka urudi hapo chini, achana naye. Wenye haki ni wajasiri kama simba. Hivi mimi ningekuwa nimesimama hapo siku zote mkisimama sasa, hivi ndivyo mnavyoimba gani hivi? Angalia, hamjui kuimba. Hivi ndio mnavyoimba, hamjui kuimba. Leo mngefika kwenye mahali mlipofika? Nawauliza, semeni ukweli, mngefika mahali mlipofika? Lakini baba wa watu, mmeimba vibaya, tunaambia watoto wangu, leo mmefika kwenye hiyo level fika. Jifunzeni. Jifunzeni, alivyo baba yenu ndivyo mnatakiwa muwe, kuwatia moyo wengine, kuwa support wafikie kwenye vile level Mungu alizowakusudia kwenye maisha yao ya kuhubiri, maisha yao ya utumishi, kwenye hivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa kwa nini wenye haki ni wajasiri kama simba? Kwa nini? Kwa nini wenye haki ni wajasiri kama simba? Simba ni icon, ni alama ya nguvu. Unapotaja simba, kitu cha kwanza kinachokuja kinakuja nguvu, kwamba ni alama ya nguvu. Simba ni alama ya ujasiri. Simba ni alama ya uhodari. Simba ni alama ya mapambano. Lion is a fighter. Kwa hiyo Mungu anaposema wenye haki ni wajasiri kama simba, maana yake anaona hali ya kufight ndani ya mtu mwenye haki. Anaona hali ya kupambana ndani ya mtu mwenye haki. Anaona hali ya kutokukata tamaa, anaona hali ya kusonga mbele. Mwenye haki, mtu aliyemwamini Bwana, ni mtu mwenye nguvu, ni mtu hodari, ni mtu jasiri kwa sababu ya connection alionayo na Mungu wake. Ndio maana ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4, nikuonyeshe kitu pale. Matendo ya Mitume sura ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4, angalia mstari wa 13. Anasema namna hii: basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu.
Wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Umeona hiyo maandiko? Walijua kwamba hawa watu hawana maarifa, hawa watu hawajasoma, lakini ni majasiri sana. Wakajua kwamba ujasiri wao, siri ya ujasiri wao ni kwa sababu wako connected na Yesu. Ukiwa disconnected na Yesu, ujasiri unaondoka. Lakini ukiwa connected na Yesu, unapata ujasiri. Kwa hiyo wakatambua kwamba ujasiri wa kina Petro na Yohana haukutokana na elimu zao, haukutokana kwa sababu hawakuwa na elimu, hawakuwa na maarifa, lakini ujasiri wao ni kwa sababu walikuwa na Yesu. Angalia mstari wa 17 na wa 19. Anasema pale, anasema lakini neno hili lisije likaenea katika watu na tuwatishe, wasiseme tena na mtu, wasiseme tena na mtu awaye yoyote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe. Ujasiri wanaupata wapi? Kwa sababu walikuwa pamoja na Yesu Kristo. Wenye haki ni majasiri kama simba. Ndio maana Yesu anaitwa simba wa kabila la Yuda. Anapokuwa ndani yako anaachilia ujasiri kama simba. Unajua, Bwana asifiwe. Watu watakukatisha tamaa, lakini umesimama tu, unajua kama simba. Watu watakupa maneno yanayokupa, umesimama, unajua unasonga mbele kama simba. Wanataka kuvuruga ndoa yako, mawifi, mashangazi, sijui manane, umesimama kwa ujasiri kama simba. Kwa nini? Sio kwa sababu una elimu ya kutosha, sio kwa sababu una fedha za kutosha, kwa sababu uko connected na Yesu Kristo. Na Yesu, Biblia inasema ni simba wa kabila la Yuda. Glory be to God. Akiwa ndani yako, oh, nani atakubabaisha Bwana? Mimi nashangaa sana, wewe mtu mwenye haki umeokoka vizuri, unatoka kwenye ndoa yako kisa nini? Oh, mama mkwe hanipendi. Unalia kabisa, umefungasha, unaondoka. Come on. Wewe utambue ujasiri Mungu aliyoweka ndani yako. Ninakwambia pambana hapo hapo, mwambie mama mkwe sawa, inawezekana nimekukosea adabu, naomba unisamehe. Inawezekana najua sawa, mnasema na mtawala mtoto wenu, naomba unisamehe, lakini mimi ni mwanamke jasiri kama simba. Unajua hapa haondoki mtu, unajua sio kwa sababu ya uovu, ujasiri wangu ni kwa sababu niko na Yesu Kristo. Hakuniweka mtu kwenye hii ndoa, hakuniweka mtu kwenye utumishi. Oh, ni Mungu aliye hai. Glory be to God. Sasa sikwambii utukane mama mkwe wako alafu ujidai mimi ni jasiri kama simba. Uwe na adabu. Uwe na adabu hata kwa mawifi zako. Uwe na heshima. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Sasa ujasiri huo ndani yako, unajua lazima utibuliwe. Hebu sema utibuliwe. Usipotibuliwa hauwezi ukaingia kwenye utendaji. Na kitu kinachotibua ujasiri ndani yako ili uingie kwenye utendaji ni maombi. Ni maombi. Umekabiliwa na ugonjwa namna hii, ule ugonjwa unaweza ukakunyong'onyeza, ukakuondolea ujasiri, ukaona kama ndio kesho unakufa. Kama kesho unakufa. Na wakati wewe ni mwenye haki na ndani Mungu ameweka ujasiri. Utautibuaje ule ujasiri? Maombi. Angalia neno la Mungu. Fungua pamoja na mimi kitabu hiko cha Matendo ya Mitume sura ya 4. Angalia ule mstari wa 24 mpaka wa 31. Mstari wa 24 mpaka wa 31. Anasema namna hii. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja. Angalia maneno, unaweza kusoma kuanzia kutoka juu. Mimi nimekuchukulia tu mistari michache. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja. Labda ngoja nianzie 23. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari Na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na watu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Angalia tunaofuata. Maana ni kweli Herode na Ponsio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wa mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, uwajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri, kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumuomba, angalia, hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Unajua wenzao walikuwa wamepigwa mkwara, msinene tena kwa jina la Yesu, msinene. Petro akawaambia, hamwezi kutuzuia, hukumuni ninyi wenyewe. Tumtii Mungu au tuwatii? Hukumuni ninyi wenyewe. Wakawakamata wakawatia gerezani, lakini baadaye wakatoka wakarudi kwa wenzao. Walipowapasha habari wenzao wakaingia kwenye maombi sasa. Wakamwambia Bwana, angalia watu walivyotupangia mabaya, walivyotupangia maovu, mikakati imepangwa ya kuvuruga hiki, kama wakina Herode walivyofanya kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tujalie watoto wako ujasiri, ili tuweze kulinena neno lako kwa ujasiri, ukatende ishara na miujiza. Unajua Mungu aliachilia nguvu iliyotibua ujasiri ndani yao. Biblia inasema wakatoka wakalinena neno la Bwana kwa ujasiri, wala hawakuogopa mtu mbele yao. Unajua hawakuogopa mtu mbele yao, wakanena neno la Bwana kwa ujasiri. Lakini kilichotibua ndani yao ni nini? Ni maombi. Ujasiri uko ndani yako, lakini umeachika na mume wako, unaanza kulia badala ya kwenda mbele za Bwana kumwambia Bwana, na kushukuru kwa sababu ulinipa mume, lakini ameamua kuondoka. Ninaomba e Bwana unipe ujasiri ndani yangu niweze kuyakabili maisha nayoyaanza sasa. E Bwana, ninaomba. Unajua ukitoka kwenye maombi ya namna hiyo, unaweza kupambana na hali inayokukabili mbele yako. Lakini kama unabaki kulia, kama unabaki kujihurumia, mimi nakwambia hiyo hali itakuua na tutakuzika. Labda kama uelewi, wewe angalie wanajeshi. Wanajeshi, hata awe mwanajeshi mzembe mzembe, anajua kwamba mimi ni jasiri. Wametengenezwa namna hiyo. Ndio maana nilikuwa nafuatilia naangalia wanapokwenda vitani namna hii, kuna nyimbo huwa wanaimba. Kwa nini wanaimba? Wanaimba zile nyimbo ili kuwatibulia ujasiri ulio ndani yao. Nilikuwa nasikia wimbo mmoja unasema hivyo, unasema chui wakali Bwana wana ukali gani kama sisi? Chui wakali Bwana wana ukali gani kama sisi? Simba wanajeshi hao wanatuta namna hii, wana ukali gani kama sisi? Simba wakali Bwana wana ukali gani kama sisi? Tawapeleka msobe msobe, tawapeleka. Unajua wanapambana namna hiyo, wanakwenda, unajua ujasiri unatibuka ndani yao. Mimi nakwambia kaa mbele namna hii, watafyatua namna hii. Jiwe likikaa mbele yao namna hii, watapiga namna hii, kwa sababu ule wimbo unaleta ujasiri ndani yao. Twawapeleka msobe msobe. Unajua wanapatwa hasira ya aina fulani. Kwa nini? Kwa sababu wimbo unawachochea. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Bwana asifiwe. Oh, hallelujah. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Unajua hata sisi tunapokutana na hali kama hizo, unaingia, unajua kwenye chumba chako, unapiga nyimbo yako, unajua ya kitabu cha tenzi kwamba mlio askari simameni imara, litateni jina la Yesu. Unashangaa, unajua ndani yako kunaingia kuchangamka. Ndani yako kukiingia kuchangamka, unasimama unaambia, Bwana, ninakushukuru mfalme wa wafalme. Oh, fulani alikuwa mchumba wangu, lakini ameamua kubadili mawazo. Oh Mungu, ninakushukuru, huenda hakuwa wa kwangu. Ninaomba unipe neema, Bwana mabwana, ya kupambana na hali iliyo ndani yangu. Mimi nakwambia utatoka pale uko vizuri. Lakini ukishaanza kufikiria tu sasa kaniacha, sijui kaenda kwa nani, oh, utakufa. Nakwambia ukweli, utakufa.
Sasa vijana hapa mnaongezeka ongezeka, ziko dozi zenu za kutosha, za kutosha. Nasubiri tu kwanza muongezeke ongezeke namna hii. Lakini ziko dozi zenu za kutosha za kuwatengeneza maisha kabla ya ndoa na maisha baada ya ndoa. Kwa sababu maisha kabla ya ndoa ndio yanayokupeleka kwenye maisha wakati wa ndoa. Kama huwezi kuwa na nidhamu kabla ya ndoa, utaingia ukiwa huna nidhamu kwenye ndoa. Hiyo nawapa tu, lakini sio kwamba ndio nimeanza. Nawapa tu kama utangulizi. John, tuko sawa sawa? Wewe hapo, maisha kabla ya ndoa ndio yanatengeneza nidhamu ya maisha wakati wa ndoa. Mtoto wa mchungaji una balaa. Baba mwenyewe ndio yeye una hatari. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Glory be to God. Hallelujah. Si unajua nawaambiaga watoto wangu, mtoto wa mchungaji ni mchungaji. Kwa hiyo huna bahati kama ulizaliwa kwenye familia ya kichungaji. Kumwambia Mungu tu sina namna. Wewe ndio ulitaka, ungetaka nizaliwe kwenye familia nyingine, lakini umenifanya nizaliwe kwenye familia ya kitumishi. Na surrender. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na hata ninyi mliokuwa hapa hamna bahati, maadamu Mungu amewapa neema ya kukaa chini yangu ili niwachunge kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Lazima tukae kwenye line namna hii. Bwana asifiwe sana. Pembe zote, pembe zote tutakata, kata, kata, chonga, chonga, chonga. Yaani mtu akija kuoa mtoto wa kike hapa, najua anachukua chombo cha ukweli. Bwana asifiwe sana. Sio cha kubahatisha. Mtu akiolewa na mtu hapa, anajua anachukua mume wa ukweli aliyepikwa akapikika. Nilishawaambia mimi magimbi machelema siyataki hapa. Unachochea, unachochea, haya hivi, maviazi machelema, haya hivi, hapa sitaki. Nataka mtoto wa kike akipikwa anapikika. Tunajua tumempeleka mtu mahali, tumepeleka chombo, sio tumepeleka matatizo. Bwana asifiwe sana. Sasa hii nachomekea chomekea tu ndugu zangu, sio kwamba hii nachomekea chomekea ili mpate pate. Mnaweza msipate bahati ya kupata hayo yanayokuja, lakini nachomekea chomekea ili muokote okote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwambie jirani yako hauko hapa kwa bahati mbaya. Fungua kile kitabu cha Esther nikuonyeshe pale. Esther sura ile ya 4 mstari wa 15 mpaka wa 16. Anasema pale, anasema mstari wa 15 kuanzia mstari wa 14 anasema, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo utakapotokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujilia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Bwana asifiwe sana. Angalia haya maneno. Esther alikuwa amepata ujumbe kutoka kwa mjomba wake kwamba Wayahudi kuna mpango kwamba tunatakiwa tuuawe, na wewe uko kwenye nyumba ya mfalme, hebu hakikisha unafanya kitu huko unatupigania ili janga lisitupate. Esther akawa haelewi vizuri. Mordekai akatuma maneno mazito sana, akamwambia usifikiri kwamba wewe utapona na nyumba ya baba yako. Hakuna. Hata usipofanya hivyo, usipotutetea, Mungu atafungua mlango kwa njia nyingine, na wewe na nyumba ya baba yako hamtapona. Esther alivyoona namna hiyo, kwa sababu alikuwa hana ujasiri, alivyoona namna hiyo akawa anatafuta kutibua ujasiri ndani yake. Akawatuma wajumbe, akamwambia nendeni mkamwambie Mordekai yeye na watu wake wafunge siku 3, Na mimi na watu wangu tutafunga siku 3. Alafu angalia maneno yanayofuata. Anasema nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Kama kuangamia, acha niangamie. Huo ni ujasiri sasa unatibuka, unajua. Kwa sababu alitaka waombe ili apate ujasiri, ili ile nguvu iliyo ndani yake ya kupambana na hali ya hofu na woga iweze kuingia kwenye utendaji. Itaingiaje kwenye utendaji? Lazima akae kwenye maombi ili ile nguvu ya ujasiri itibuke. Ndio maana nawaambia tukikaa kwenye maombi, mimi nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, unajua sitaogopa. Kama kuangamia, acha niangamie. Yuko tayari kujitoa muhanga. Ndio maana nakwambia hivi, Biblia inasema wenye haki ni majasiri kama simba, lakini huo ujasiri wa kupambana na hali, wa kupambana na matukio, lazima utibuliwe kwa njia ya maombi. Ndio maana huwa nawaambia tunafunga, huwa nawaambia tuna maombi. Ninachofanya ni nini? Tunatibua ujasiri ndani yetu wa kupambana na mambo yanayotudhoofisha, ya kupambana na vitisho vinavyotutisha kwenye maisha yetu, ya kupambana na hofu katika maisha. Huwezi ukawa jasiri kama huna maombi, kwa sababu maombi ndiyo yanatibua ujasiri ulio ndani yako uweze kukabili vituko vya mume wako na kukaa kwenye nyumba yako. Maombi ndiyo yanatibua ujasiri ulio ndani yako uweze kuvikabili vitisho vya watu na kufanya usimtumikie Mungu. Nje ya hapo hakuna. Esther akasema tufunge na kuomba, na mimi nitaingia nyumbani kwa mfalme kinyume na sheria. Kama kuangamia, acha niangamie. Saa hiyo amevurugwa huku ndani. Nini? Maombi. Lakini angekaa kusema sasa jamani, wamepanga kutuua, watatumaliza hawa. Oh jamani, watakumaliza kweli. Watakumaliza kweli. Lakini unajua Bwana asifiwe sana. Wenye haki ni wajasiri kama simba. Ni wajasiri kama simba. Unaona wachawi wanakufuatafuata na wewe usiku leo ukiamka, unajua unapokaa kwenye maombi maana yake unafanya ile nguvu iliyo ndani yako iingie kwenye matendo ikupe ujasiri. Utashangaa unapita unasema katika jina la Yesu. Ni katika jina, yani unatamani kama saa hiyo ndio umuone kwa macho namna hii, umkamate umkamue namna hii. Kwa nini? Kwa sababu yale maombi yanakupa ujasiri. Unajua kwamba kinyama gani